Happy weekends wapenzi watazamaji popote mlipo, karibu ili niweze kuwamegea yale ambayo yametendeka. Unajua wapenzi watazamaji, hatuwezi tukamaliza ufisadi, corruption katika taifa letu la Kenya endapo mimi na wewe hatutaanza huo mchakato, hatutaanza kukataa corruption katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo kama tunataka viongozi ambao wako mamlakani waache ufisadi, wamalize ufisadi, mimi na wewe hapa chini mahala ambapo tulipo ndio tunapaswa kuweza kuanza mchakato wa kulimaliza suala la ufisadi. Hata vijana wa Gen Z juzi tu waliweza kuandamana wakimtaka William Ruto ndani ya serikali yake aache kitu ambacho kinaitwa corruption. Ufisadi ndicho kitu ambacho kimeweza kurejesha taifa letu nyuma kimaendeleo. Hilo tunaweza tukakubaliana mimi na wewe, because unapata kwamba kuna pesa ambazo zimeweza kutengwa kando ziweze kufanya maendeleo. Unapata kwamba zile pesa zinafyonzwa, zinaporwa. Mbona ninazungumza hivyo? Kuna taarifa ambazo zimeweza kutolewa kutoka mlimani, yani Mount Kenya, kipindi ambapo Rais William Ruto anamalizia malizia ziara yake ya siku 3 pale upande wa mlima. Siku ya Ijumaa alikuwa katika kaunti ya Murang'a, kaunti yake Sabina Chege. Na kutoka upande wa Murang'a kuna taarifa ambazo zimeweza kutolewa, zimenichekesha by the way, and I'm sympathizing with Kenyans. Jinsi ambavyo unaona hapo, kituo hichi kiliweza kuripoti, by the way, hizi ni taarifa za siku ya Ijumaa, kipindi ambapo Rais Ruto alikuwa upande wa Murang'a County. Taarifa hizo zikaweza kusema kwamba large group of people gathered outside the Mathioya constituency NGCDF office, reportedly claiming payment for participating in a rally. So, ladies and gentlemen, hao ni wananchi wa kaunti ya Murang'a katika eneo bunge ambalo linaitwa Mathioya constituency, na wananchi hawa walikuwa wamekongamana katika afisi za NGCDF ili kuweza kupewa chao baada ya kuweza kukusanywa, baada ya kuweza kuitwa na mbunge wa eneo hilo la Mathioya ili kumkaribisha William Ruto kwa shangwe na nderemo. Unajua kuna mambo mawili hapa. Jambo la kwanza, inaonekana kwamba serikali imegundua kwamba ground imewakataa. Kipindi ambapo serikali inaamua up to an extent kuanza kuwalipa wananchi wahudhurie kwenye hafla zao, ni ishara kwamba ground walipima wakagundua kwamba ground kumeharibika kabisa, wananchi hawana haja na hii serikali ambayo iko mamlakani. Kumaanisha kwamba walipiga hesabu kwamba cameras zitawanasa, maybe watu wawili wameweza kuwakaribisha. Kwa hivyo wakaamua kwamba wamege pesa za maendeleo ya serikali waweza kuwapea watu 200 200, because tunaambiwa kwamba watu walikuwa wanapewa 200 200 200 200 ili waweze kufika wapige nderemo na shangwe kumkaribisha William Ruto, kumkaribisha mbunge wa eneo hilo, mtu mwenye sijui anaitwa nani huyu mbunge wa Mathioya. Kitu cha kwanza, hizo pesa ambazo wameweza kuzitoa wakaja kugawia wananchi eti kwamba waweze kuhudhuria hafla ya Rais William Ruto upande wa Murang'a County, Mathioya constituency. Zile hela ni pesa ambazo zilikuwa zimetengwa kando zifanye maendeleo. Jinsi ambavyo imeweza kuona na kusikia, walikuwa wamepiga kambi nje ya afisi za NGCDF Kumaanisha, ladies and gentlemen, zile pesa ni pesa ambazo zilikuwa zimewekwa kando za CDF, maybe kuunda barabara, maybe kulipia wanafunzi karo, CDF money, bursary, maybe ni pesa ambazo zilikuwa zimewekwa kando, maybe ziunde project fulani ambayo itakuja kuwafaidi wananchi. Mimi na wewe, wananchi wameweza kuruhusu serikali imeendeleza ufisadi, kwa sababu kesho kesho wananchi wa eneo la Mathioya wataanza kulia kwamba serikali haijaweza kufanya jambo fulani, haijaweza kuwaundia barabara, ili hali wanajua kwamba zile pesa ambazo walikuwa wanapewa ni za eneo bunge, maybe za kujenga barabara, maybe za kujenga madarasa, maybe za kuweza kuwaajiri nurses pamoja na mambo mengine. Sisi ndio tunachangia ufisadi unazidi kuendelea. Kipindi ambapo serikali inaamua okay, tumeweza kuangalia sisi ndio tunachangia ufisadi unaendelea, because endapo wananchi wangepiga kamsa wakatae zile pesa, wakatae hawataki kupewa shilingi 200, hili jambo lingeisha once and for all. Wabunge wangeanza kusema okay, wananchi wameanza kuchanuka, hawataki pesa, wanataka nini? Maendeleo. Wananchi wanataka maendeleo. Upande mwingine tukiweza kuangalia kwa serikali, serikali ambayo imeweza kuwafanyia wananchi kazi haitaweza kuhitaji kuwaonga wananchi pesa. Kazi peke yake ambayo wameweza kuwafanyia wananchi inawatongoza wananchi, na wananchi wanaamua kuhudhuria hafla ambazo zinaandaliwa na viongozi. Lakini sasa kipindi ambacho serikali haijaweza kufanya jambo ambalo linawafurahisha wananchi, unapata kwamba wanajaribu kuwafumba watu macho kwa kuweza kuwapea shilingi 200 ili mradi waende kwenye mkutano wapige kelele, hey, hey, mtu fulani amekuja tumshangilie. Unajua, wacha nikuambie, kwenye siasa nimekuwa nikifuatilia siasa sana kuanzia mwaka 2013. Kwenye siasa, ladies and gentlemen, kitu ambacho kinathaminiwa sana ni watu ambao wameweza kukuja kwenye mkutano wa mtu fulani. Kipindi ambapo wale watu waliweza kulipwa wakaweza kwenda kwa mkutano wa William Ruto, alafu picha zikanaswa kwenye mitandao ya kijamii, watu walikuwa wanasema oh, maandamano yaliweza kuandaliwa, oh, sasa ona King of Kings ameweza kufika upande wa Mlima Kenya. Lakini ni kipindi ambapo waliweza kuhongana. Ni kipindi ambapo waliweza kuhongana, ladies and gentlemen. Just imagine. Sisi ndio tunaruhusu pesa ambazo zimeweza kutengwa kando za kufanyia maendeleo kufanya nini? Kuendelea kuharibiwa. Na sisi ndio tunaendelea kupea moyo viongozi ambao hawajui cha kufanya, wanaendelea kutubebea akili. Endapo wananchi wa Mathioya ama wananchi wa constituency zingine watakataa kuweza kupewa shilingi 200 100 kuhudhuria kwenye mkutano, viongozi watasema kwamba wananchi wamechanuka, hawataki shilingi 100, hawataki shilingi 200, wanataka kazi isungumze. So next round unapata kwamba kiongozi kipindi ambapo anakuja ground lazima akuje na kitu ambacho angalau wananchi watakiona, sio kuweza kuwapea shilingi 200 100. Nikimalizia kanda hii, sijaweza kuwakataza msipewe hela. Wakiwapea chukua hizo pesa kula, lakini uamuzi ni wenu. Wakikuja mpaka kwa nyumba yako, kwa sababu hata kipindi cha kampeni bwana, nilikuwa nashangaa mtu anakuja kwa mlango wangu kubisha, eti tunakuomba tafadhali, mnaweza mkaenda mahali fulani, kiongozi hauongeleshi. Wakikupea pesa kula, lakini uamuzi fanyia akilini mwako. Lakini tena ukikula hizo pesa, Fikiria kwamba hizo ni pesa ambazo zilikuwa zinapaswa kuweza kufanya maendeleo ya wafaidi wananchi. Unanielewa wapenzi watazamaji? Because the moment tunaendelea kuaccept zile pesa kutoka kwa wananchi, yani kutoka kwa viongozi, wanasema hivi, hawa wananchi ni wajinga, hata wapige kelele eti hatujaweza kuwafanyia maendeleo, nitaenda ground niwapee 100, niwapee 200, watulie. Na hizo pesa ambazo tunapewa ni zetu za NGCDF. What is your take, ladies and gentlemen? What are we supposed to do so that we make these leaders to deliver instead ya kuweza kutufumba macho, kutupea 200, 300? Sema nasi narejea. Na kipindi ambapo viongozi wanaongana pesa ni ishara kwamba ground imewakataa because of fake promises, because of unfulfilled promises, because of kitu ambacho hakionekani, kitu ambacho umeweza kukifanya tangia ulipoweza kuingia mamlakani. See you in the next video, because nianza kuzungumza sitaweza kumaliza.